Naomba wananchi tuendelee kuwa na uvumilivu kidogo katika dakika hizi chache zitakazokuwa zinaendelea. Paredi limerudi kwenye eneo lake lile hapo lilikuja kusikiza risala ya mheshimiwa mgeni rasmi na wameshaweza kusikia. Sasa paredi kamanda kazi yake ni kuja kuomba kibali sasa hivi cha kuweza kutoa ile paredi uwanjani. Atalitoa uwanjani, watakwenda kufanya mambo yao, halafu tutapata picha pamoja, halafu mheshimiwa mgeni rasmi hapo Mheshimiwa Luteni Kanali Tungaraza atamwambia asante, alitufungia vizuri. Nadhani kama pana kuku wa kuchinjwa hapa kameandaliwa, ataliwa. Kama hakuna, pana maji mezani, itaendelea vizuri.
Bwana mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride nje ya uwanja.
Ili uwanjani na anamwambia patakuwa ni mwe nenda kuchukua zile position moja, tarudi kwa ya na viongozi tuliokuja. Nichukue fursa hii, hauna mfupa lakini radhi kwa namna moja, kwa sababu tulipokuja hapa tumekuja wati tulikuwa zoe awali kidigitali zaidi, sasa hivi unabadilika kama mfumo unabadilika, sisi tukawa tunabadilika. Kwa hiyo kuja watu tofauti, ni muombe wakati ni parade sasa, huyo anakuwa sasa baki kwanza kwa msaidizi wake. Sauti naona imekatika kuifikiria. Tusi parade sasa hivi mdogo mdogo, kila mtu muda mwafaka atatoa parade hili, alafu tuta picha. Niombe nje ya uwanja ni waombe nimuombe mshauri jeshi la akiba, kuna jambo muhimu wasije wakakiuka, tuwaombe radhi damu. Tulipokuja huyu ni nani? Hakumjua huyu ni moja au nyingine, wakaenda kujiandaa kwenda nje. Sasa hivi tutapatana leo tuliofika hapa na nani, wengine wako kulia, unaona wengine wako kushoto, kiti Nongwa hawamjui, ndio mgeni rasmi. Unaona wameweza kusikia jina wengine. Kuna mtu kanipigia kananiambia mimi mkuu wa wilaya kwa mara yangu ya kwanza namuona leo. Yeye tena kwa kusikia tu anatajwa tajwa, unaona. Wengine wanadasi hawamjui sasa hivi. Niombe nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa Luteni Kanali Tungaraza, tuwaombe radhi kwa namna moja au nyingine. Sasa uwatambulishe wananchi waweze kuwafahamu viongozi wao waliopo mbele. Tafadhali, karibu. Aya, sawa. Wakati hawa wanapita hapa mbele na parade inaondoka, tusubiri wamalizike kabisa kupita hii, maana hiyo bendi naona itatuchanganya kwenye masikio yetu. Tuombe bendi hiyo itapita sasa hivi baada ya sekunde chache hapa, alafu tutafuata kwenye protokoli hiyo ya dakika 1.5. Tutatambuana, tutajua aliyekuja, maana kila mmoja anajiuliza huyu ni nani leo, siku hii ya leo. Nimekwambia hiyo ndio kikosi cha bendi kimetangulia mbele kikiongezwa na kaka yetu Sergeant Nanga. Wako vizuri kabisa unavyowaona, ni kikosi cha bendi kabisa ambayo ngoma.
Kubwa ile kabisa ina kaka yetu Kopo Gito bendi kamili imekamilika kuja kutoa salamu ya mwisho kabisa. Hao wanaondoka, bye bye. Asanteni kwa kushiriki. Hilo ndio kundi la 16 intake iliyoandaliwa kabisa na vijana wasiopungua ndani yao walikuwepo 6, kiongozi wao akiwa ni Lieutenant Kanali Tungaraza. Ndio kazi hii waliokaa nao vijana hawa katika vijiji viwili, kijiji hichi kata hii ya Kilindoni na kata ya Jibondo ambayo imejumlisha kijiji kile cha Jiwani. Asanteni kwa kuweza kushiriki. Tunawashukuru kwa nasi katika kipindi chote cha dakika 90 za mdanange huu wa paredi. Ni kuombe sasa Mheshimiwa Lieutenant Tungaraza, tuko nyuma lakini tuchukue fursa hii, maana kuna mtu alikuwa anamwona mtaani mwenzake hawakumjua. Kuna watu hawakumjua Dasi mpaka sasa hivi. Yaani mpaka hivi sasa nazungumza bado hawajamjua kwa sababu hawajamuona, hawajasikia chochote hata kwa kusimama. Afadhali ya mheshimiwa mkuu wa wilaya asema ndio alisimama ndio mgeni rasmi ni Mafia unajua bado tuko nyuma. Nikuombe sasa
Asante sana. Yes. Basi kwa niaba ya ofisi ya mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Mafia, naomba mtambue walioandamana na mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mafia, Mheshimiwa Zefania Steven Sumaye ifuatavyo. Kwanza kuna kamati ya usalama ya wilaya, naomba msimame japo mwapungie. Lakini pia yupo katibu tawala, alikuwa na dharura kidogo, sasa amerudi. Basi ningependa na yeye aweze kuwasalimia wananchi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Kwa wasionifahamu, naitwa Olivanus Paul Thomas, ndiye dasi wa wilaya ya Mafia, ndiyo msaidizi namba 1 wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Steven Sumaye. Mheshimiwa Steven Sumaye sera yake ni mchaka mchaka, ndio maana mimi nilihudhuria hapa, lakini mchaka mchaka wa Jamhuri akaniambia, bwana, hebu toka Mafia isilale, hata kama mimi bado niko hapa. Kwa mimi nikienda kushughulikia mengine yasisimame, nimerudi tena kuungana na nyinyi. Naomba niwapongeze askari wa jeshi la akiba waliohitimu leo, na nikupongeze Lieutenant Colonel Tungaraza, mshauri wa jeshi la akiba wilaya, pamoja na timu yako na vijana wote kwa kuwapika vijana hawa na wakufunzi wote kutoka kamati ya ulinzi na usalama na taasisi shirikishi zilizofanya kazi kubwa ya kuwapika vijana hawa. Kwa hiyo ndugu wananchi, itifaki imevunjwa kuzungumza baada ya mgeni rasmi, lakini nami pia nichukue nafasi hii kuwaomba kuwapa ushirikiano vijana hawa katika majukumu yao ya kila siku ambayo wameahidi kuyatumikia kwa ajili ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania katika wilaya yetu ya Mafia. Lakini pia hii intake ya 16 mwaka 2023 sio ya mwisho. Ninaamini kiongozi Lieutenant Colonel Tungaraza analo jukumu la kupika vijana wengine tena. Vijana mjiandae kwa ajili ya intake nyingine mwakani ya 17 2024 ili tupate vijana wengi zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
asanteni sana.
Asante.
Asante sana katibu tawala. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni. Matarajio yangu ni kwamba wengi tunamfahamu, lakini naomba nimpatie nafasi naye aweze kuwasalimia.
Kwa wilaya safi.
Safi.
Mimi nafikiria nimepewa maagizo na nitafikisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa wenzangu, lakini jeshi la akiba nimefanya nalo kazi vizuri, wamenisaidia sekondari ukiwemo wote. Asanteni sana.
Asante. Huyo ni.
Asante sana. Lakini pia